Safari yangu inanifikisha katika kijiji cha Empaka katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Hapa namkuta Nafula, sio jina lake halisi, akiwa na mamake na wanawe wawili. Hapa wametafuta hifadhi kwa mjane mmoja baada ya kufukuzwa nyumbani kwao.
Na hao watu wangu wakaanza kukataa, sifai kuingia kwa boma na hao watoto sababu ni wa ukoo.
Na vile sasa maisha ni ya shida hii, hakuna kazi. Sasa ndio kwa maana nimeamua afadhali mtoto apelekwe kwa children's.
Nafula alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 19, hali anayosema alijikuta bila kutarajia.
Kumuuliza kwao ni wapi, akaniambia ni Mkikuyu, lakini amelelewa huku kwa Kisa huko. Sasa hivyo ndo tulianza tu urafiki, kuzaa mtoto hivyo. Sasa wakati nimeshika mimba huyu mtoto ndo wao watu wao wanaanza kusema tuko na ukoo.
Sasa ana watoto wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 2 na mwingine miezi 5. Wote hao waliwapata baada ya kupachikwa mimba na binamuye.
Sasa mi pia niliamua tu kama wanaweza enda kwa children's home akae huko.
Kulingana naye, alifukuzwa yeye, wanawe na mamake kutoka nyumbani ili kuzuia laana ya watu wa jamii moja kupata watoto.
Hawanitaki kwa familia. Sasa mi nimeleta kasi kwa boma.
Ni hali ambayo imewaweka katika njia panda.
Ilikuwa inatakikana at least huyu alipozaa mtoto abaki hospitali.
Mamake anasema hana budi ila kusalimu amri.
Sasa unajua vile tunaendelea kukaa na hao na hiyo kasi inaendelea, lakini sasa wakishatoka kitu kaa hiyo sasa hakuna.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na msichana huyo wa miaka 13 na mwanafunzi wa darasa la 7.
Aliniambia atakuja nimfungulie mlango. Alikuja nikamfungulia, alikuwa na bajia.
Kulingana na babake, amekuwa akiviziwa na nduguye wa miaka 30 nyakati za usiku.
Nilipomulika tochi alikuwa amelalia huyo mtoto, na ndiye alistuka haraka akaamuka. Nilipoingia kwa hiyo nyumba nikapata chips hapo. Mtoto akaambia nyanya yake na mama yake Emily, aliniambia atanileteanga chips na nimfunguliange mlango.
Naibu wa chifu eneo hili Anne Chesa anasema visa hivi vinazidi kuongezeka, hususan wakati huu wanafunzi wamesalia nyumbani kutokana na janga la korona.
Sasa between tarehe 4 na tarehe 20 in my sublocation nimekuwa na visa viwili. Kabla ya corona tumekuwa na mambo na mikutano yetu ya baraza ya usalama, lakini sasa wakati huu wa corona tuko na changamoto.
Kinaya ni kuwa jamaa waliojukumiwa kuwalinda watoto hao wamekuwa wakiendeleza uhayawani huo.
Huyu mtoto wa miaka 9 huyu ni grandfather wa mamake, na pia hiyo ingine ya Mundeku utapata huyo ni uncle kwa huyo msichana.
Chifu Walter Mkungu anasema juhudi zao za kutokomeza tabia hiyo zimekuwa zikilemazwa, kwani nyingi za visa hivyo husuluhishwa kisirisiri nyumbani kuepuka aibu itokanayo na visa hivyo.
Unakuta mama amegundua ya kwamba bwana yake anaenda na msichana yake, anasema oh, ng'ombe imekula mahindi yao ama imekula mahindi yake, inakuwashia nini?
Hakimu mwandamizi katika mahakama ya Mumias Teresa Odera hushughulikia kesi hizi mara kwa mara.
Tumepata pia ripoti kwa wengine wanakuja hapa kusema labda wanataka kufukuzwa kwa shamba sababu ya kesi hiyo. Ni kama kuna watu wanajaribu kuwalazimisha waweze kutoa kesi ili waweze kubaki pale kwa boma, la sivyo watafukuzwa pale.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Amref, zaidi ya wasichana 20,000 hupachikwa mimba kila mwaka katika kaunti ya Kakamega, idadi hii ikiashiria kuwa zaidi ya wasichana 50 hupachikwa mimba kila siku kwenye kaunti hii. Familia na jamaa wa karibu wakidaiwa kuwa wahusika wakuu kwenye mimba hizi.
Jambo likishatokea watakuja pamoja watengeneze, we mtawala huambiwi. Lazima tukuwe na whistleblower.
Ombi la waathiriwa sasa likiwa ni kwa serikali kupitia idara husika kukaza kamba na kuwachukulia hatua wahusika angalau waweze kutendewa haki. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.